Sasa hapa ndani kwenye eneo la tamasha la SABASABA kutakuwa na nini? Kwanza kutakuwa na burudani ya muziki katika banda letu hili mnaloliona kulia kwangu. Hapa tutakuwa na burudani kuanzia mchana, kama ambavyo mmeona wakati tunafika hapa tumemwambia DJ azime muziki kwanza, kwa sababu kuanzia muda huu hapa ni kitimtimu mpaka saa 6 usiku. Hapa zinapigwa singeli, itapigwa dansi, itapigwa tarabu hapa. Hapa pana hip hop, bongo flava na kila kitu, yani kila muziki wa Tanzania mpaka ngoma zitapigwa hapo. Kwa hiyo Watanzania tumewaletea bidhaa hiyo mpya, lakini pia kutakuwa kuna maonesho ya taasisi mbalimbali za wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, zitakuwa zikitolewa huduma hapa, kusajili wasanii, utoaji wa press card. Waandishi wa habari wenzangu, tumeanza press card za kidijitali, niliwaonesha wenzenu Dodoma, na hapa nadhani nitawaletea press card yangu au ya Rodney kama ipo niletee ya kidijitali, tuwaoneshe muone press card za kidijitali. Waandishi wa habari sasa hivi zama za kutembea na vitabu zimepitwa na wakati. Tunatumia press card ya kidijitali. Ukienda kwenye kifaa chochote cha kielektroniki ukipunch au ukiscan ile QR code, basi unapata taarifa za mwandishi wa habari ambazo zimewekwa kwenye tovuti ya Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari Tanzania.